Ni sauti za Nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii zitumike katika mawasiliano.
Chi.
Nasibu ni msanii aliyekubaliwa kwenye vitabu vya Kiswahili.
Ndio.
Ehe, na wamemtengeneza ili awe anafikisha ujumbe kwenye jamii kwa kutumia sanaa.
Ngoja ngoja. Swali ambalo nataka kukuuliza ni moja kuhusiana na sauti za Nasibu.
Ndio.
Ina maana Diamond sauti, yani yeye alishaandikwa kwenye vitabu tayari, si ndio?
Ndio ni sahihi huko kwenye vitabu vya Kiswahili kwa sababu tunazungumzia lugha definition, kirefu cha lugha. Lugha ni sauti za Nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii zitumike katika mawasiliano. Kwa hiyo Nasibu inatamkwa kwenye lugha.
Ndio.
Lugha ni sauti za Nasibu. Nasibu ni mtu anaitwa Nasibu, ni msanii mpaka sasa hivi. Anaitwa Diamond, msanii. Sasa yule kwenye usanii kakubaliwa kwenye tangu kwenye vitabu.
Yani ina maana toka kwenye vitabu tayari alishaongelewa. Kwa hiyo kuhit kwake yeye sasa hivi kuwa star maarufu, hiyo yani ni sahihi sana.
Alishazungumziwa kwenye vitabu. Ni sahihi 100% kwa sababu yuko katika mlolongo wa wasanii kwenye vitabu waliochaguliwa kufikisha ujumbe kwa jamii kwa kutumia sanaa ya muziki.
E bana, mimi nashukuru sana.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.